Kuna mahali amekosea, nataka kumweka sawa. Mimi kama Eyawa, wewe Oburu, hiyo uongozi yako hatuitambui. Na mimi na Wakenya wenye wamefunguka macho. Kwa nini? Oburu Odinga, wewe ni youth leader. Na maana ya kuwa youth leader unapaswa kuwa unashughulikia mayouth wote Kenya mzima. Wewe mwenyewe tumeangalia siasa yako kuanzia MCA mpaka hapo juu penye umefika. Wewe ni mtu ulikuwa unashikwa mkono na Raila. Haukuwa na nguvu ya kuongelesha wananchi, haukuwa na nguvu ya kumobilize. Kama ujue ndio ufuatilie hiyo story ya Oburu Odinga. Ni mtu Raila alikuwa anamhurumia, no, Raila anaona ako mbele, anamshika anasema huyu ni ndugu yangu, huyu ni damu moja. Juu Oburu ni brother yake, nezi muacha nyuma. Raila akiwa mbele, brother yake anamuweka kando. Na Oburu kama wewe umesimamia mayuthi hii Kenya yote. Mayuthi inapaswa kuwa wakienda maandamano, wewe maandamano zote upasi kuwa unakosa hapo. Unapaswa kuwa unatangulia. Unaambia vijana, tulieni, nenda kuongea na Kasongo na wanaume wenzake. Mshughulikiwe, msirudi kwa barabara. Lakini wewe ni mzee, lakini akili yako ikusaidii. Ndio mara ya kwanza nimeona mzee mwenye ako na akili na imsaidii. Ukiangalia kwa hii serikali bado ndo kuna pesa ya sports. Wewe unapaswa kuwa ndio uongee na CS wa sports. Vijana wawekwe kwa kazi ya kufanya sports. Wenye wanajua kucheza mpira wacheze. Wenye wanajua kudance kama mimi tutafutiwe mahali. Vijana wote wakuwe busy mpaka time ya kufanya vitu mbaya mbaya isikue. Na hiyo ndo maana ya kuwa kiongozi wa youth leader. Kwa hivyo Oburu Odinga, mimi sikutambui na hiyo uongozi yako. Na nikikupiga simaanishi nimepiga ODM. Na sina shida na Wajaluo, sina shida na wananchi, niko na shida na viongozi wa ODM. Oburu Odinga akiongoza, we mwenyewe ni failure, inafaa uende nyumbani hata saa hii. Tulisema wazee waende ushago na wewe bado uko kwa serikali. Hiyo time unaongoza hapo, hao wenye wako chini wataifika hapo lini? Ama unangoja uende binguni ndio mwingine achukue? Uongozi haikufiwi. Time yako ya kuretire ikifika weenda tu. Unless wananchi waseme huyu jamaa baki juu amekuwa mzuri, ndio unaweza baki. Kwa hivyo mimi nakupinga kabisa, weenda nyumbani. Maneno ya pili nataka kuingililia maneno ya Kasongo. Unajua kitu imeniuma sana iko kwa mada, lakini acha niseme tu. Nimeona Kasongo ametusi viongozi wa upinzani. Kasongo, mimi nasema pia mimi umenitusi juu pia mimi niko upinzani. Na umetusi Wakenya wengi. Umesema wapinzani ni wajinga, hawana agenda, hawana idea.
Hawana kweli.
Mimi nakuambia wewe Kasongo na wanaume wenzako, nyinyi ndio hamuna idea.
Na si ni ukweli? Si ni ukweli?
Mungekuwa mko na idea wananchi, hatungekuwa tunaenda maandamano, hatungekuwa tunaweka kwa sanduku, hatungekuwa tunatusi viongozi ovyo ovyo. Mama mboga wangekuwa analia, vijana wangekuwa wanaenda barabarani, na wanabodaboda pia wangeshughulikiwa. Kwa hivyo wewe Kasongo unasema uko na agenda hii nchi, timize hiyo agenda before 2027 ndo tuone kama tutakupea second chance. Unajua hata dem anapeanga mwanaume mechi round 2 kama ya kwanza uliperform vizuri. Ukichimba hiyo kitu vizuri next time huo dem anajileta peke yake.
Kama ni wakupeana ni wakupeana.
Kama uliperform vibaya huo dem hatajileta kwako, lakini kama umeperform vizuri, wenye hawana experience ndio wanaekol. Ukiperform vizuri huo mwanamke lazima atajileta yeye mwenyewe. So Kasongo upewi round 2. Hakuna cha 10 bila break. Hiyo ni mbio bila break. Na ujipange mwanzo, tunaweza rudi kwa barabara anytime. Hata saa hii bado hatujaona Wakenya wakiweko kwa budget. Na siasa ni muungano ya
Ah, wewe unaingia kwa nani?
Kasongo. Isikiza wananchi.
Enda ufunge ng'ombe.
Tumechoka kuandamana ovyo ovyo, tumechoka kurudi kwa barabara kila saa juu yako.
Enda TZ bwana Masai.
Na next time ukitusi wapinzani pia mimi naona kama nitakutusi. Kwa sababu utatuongoza vibaya, utu abduct, mtudanganye na mtuue. Na mnafikiria tunawaacha huko.
Hamukujichagua muingie kwa uongozi, sisi wananchi ndio tuliwachagua, na tumechoka kusacrifice mpaka lunch, tukipanga lane tukidhani tunachagua watu wa maana, kumbe tunachagua mamikebe. Kasongo na wanaume wenzako, hebu mujipange vizuri, mtuongoze vizuri. Na kwa majina ni hawa.
Nataka niseme hivi, hata tunaambia Uhuru Kenyatta pole kwa sababu anagonjeka. Nataka niseme hivi, Ruto Odinga, tunakujua hata Raila akiwa bado ako hai, ulikuwa against Raila. Haukuwa unaendana na mambo za Raila, na ndo kwa maana umekuja kuanza, umekuja kuleta siasa ya kutaka kutugonganisha, ya kutaka kututoa ndani ya serikali. Sisi tunasema hivi, na mimi ninaunga mkono Gladys Wanga, maana Gladys Wanga alisema tuko ndani ya serikali. Tunasema sisi tuko ndani ya serikali, hatutakubali kutolewa ndani ya serikali na hao wakora wakora ambaye, wacha niwaambie, hata hao wenye saa hii wanapiga mdomo saa hii walimuasi Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai.
Hawa.
Kina Sifuna, kina Caleb Amisi na wengineo walimuasi Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai. Sasa sisi tunasema hivi, hatutakubali ati sisi tukatolewa kwa serikali ati kwa sababu ya mambo ya wawili watatu. Hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo mimi nakwambia Ruto Odinga, wewe rudi Ghana, enda upige siasa ya Ghana. Ya Kenya wachia Kenya. Msichana akishaoleka atoke kwa boma yao, tena ananga share ingine kwa hiyo boma.
Hawa.
Ulishatoka Kenya ukaenda Ghana, ishi Ghana. Tunakwambia rudi Ghana. Sisi hatutaki hiyo. Nataka niseme hivi tena. Narudi Tanzania. Kwa hivyo narudi Tanzania. Mimi nimeona Mama Suluhu Hassan ameapishwa. Na wacha niseme hivi, Wakenya niliwaambia hapa hapa hapa, siasa yenye mnapiga ni ya kupoteza wakati. Mkatoka mkaenda kuandamana, mumeenda sijui mnafanya nini pale kwa boda. Ati wacha niwaambie sasa, kelele ya chura imnyimi tembo kunywa maji. Mama Suluhu ameapishwa, mkubali mkatae, ameapishwa.
Hawa.
Na siasa hii imeshaonyesha hii ni mkondo wa siasa yote ya Kenya. 2027 Mheshimiwa Rais Ruto, kiongozi mpendwa, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye anapeleka nchi mahali inafaa, anaenda kuapishwa, ataapishwa. Mimi nawaambia Mheshimiwa Rais Ruto, huyu Mheshimiwa Rais Ruto mnamuona huyu, yeye haogopi, yeye haogopi yeyote. Ruto ako sawa. Ruto ni ndume, Ruto ni mwanaume. Ruto anaenda kupeleka, yeye ndo anaenda kuchukua uongozi hiyo miaka 6 2027.
After huyu ni Deno.